Greetings, Kenya, once again. This is Bunge la Mwananchi Jacaranda. We promised to join you in last Tuesday's protest, and true to our words we did, and the results were loud and clear. We hereby thank all Kenyans who took part in the struggle and call upon the majority who remained at home to join us this week again. We promise again that this week's protests to occupy everywhere will be bigger than Ruto's ego. Ruto has conceded to our demands and dismissed the finance bill. Well and good, but we are not fools. A tomato that says it is an orange is still a tomato. We press on. In response to Ruto's threatening statements to the people of Kenya, our resolve has only grown stronger and is spreading wider than the gospel. Ruto's response does not depict that of a leader or a statesman, but that of a war criminal. You cannot declare war against 50 million Kenyans. We will defeat you. Usituuzie uoga. Deploying the military on us will not scare or stop millions of youths from taking back their country. We defeated the police. The military do not have tear gas or water cannons, and they cannot shoot at unarmed civilians. The KDF will be marching with us as witnessed last Thursday. No police will dare throw tear gas canisters at us while accompanied by our big brothers. When the music changes, so does the dance. Kenyans, the military are always for the people and not oppressive regimes. They are with you. Come out in large numbers once again, occupy everywhere on Tuesday and Thursday. Therefore, Mr. Ruto, we repeat again, tell your family to pack their clothes, utensils, and electronics and fly yonder while the going is good. You are not our leader. You are our killer. Kenyans, Sabasaba Day is also around the corner. Freedom is indeed within grasp. Ni kufinish.
Mano.
Thank you.
Yes, thank you very much. Mimi naitwa William Jahom. Hiyo press conference ni sauti ya bunge la mwananchi Jacaranda. Sasa niliona Ruto akitoa hotuba, ilikuwa jana. Anataka viongozi wa vijana, viongozi wa watu wa kanisa na viongozi wa wazee. Namwambia Ruto hivi, last year tulikuwa na bipartisan. Uliita Kalonzo Musyoka, na Kalonzo Musyoka ni former vice president. Ukamuita, ukamdanganya, ukamdanganya, ukamdanganya. Bipartisan ilienda hivyo, hakuna result hata moja ya bipartisan Mkenya aliona. Walikaa sijui karibu miezi miwili, walikuwa wanazungumza kuhusu bipartisan. Watu wa Azimio walijaribu kutetea Wakenya, hiyo iliingia kwa maji. Saa hii unatuambia unataka viongozi wa vijana, viongozi wa kanisa, tena uwaite uwapeleke hivi hivi na hizo nini zako, mambo ya kutenga tenga zako, tunajua hakuna mwenye atakuja kuongea na wewe. Nakwambia William Samoei Ruto, na wewe kijana, wewe kiongozi wa kanisa, utaamka kwako uende, hatunakuwa na mkutano na serikali na rais wa kanisa. Mimi nakwambia hakuna kitu, hakuna matunda itatoka hapa, hakuna. Ruto ni mtu wa kudanganya watu, Ruto ni mtu wa kutenga. Last year alidanganya wakina mama ati gas itakuja ya 500 cylinder. Hiyo ni gas gani hiyo ya plastic? Cylinder ya plastic ya gas haikufanyika.
Ejuala.
Ya pili, Ruto alisema kwa wale vijana waliingia parliament, sio Gen Z, atawatafuta. Sasa nauliza Ruto, before maandamano ya Tuesday, Gen Z ndio walipost Tuesday wanaingia wapi? Parliament. Mi sikuona mtu yoyote alipost ataingia parliament, lakini Gen Z ndio walipost wataingia parliament. Sasa waliingia parliament, Ruto anasema hao walikuwa magoons, hao walikuwa terrorist, na Gen Z ndio waliingia parliament. Sasa mi nakwambia Ruto, Ebu shika mtu hata moja, tafuta mtu hapa Kenya hata moja. Hakuna kitu tunaogopa. Saa hii ni sauti ya raia na sauti ya vijana, na tumechoka. Hakuna mtu hata mmoja atashikwa. Ya tatu, tumeona Alfred Keter ameshikwa, ametekwa nyara na watu wenye hawajulikani, lakini hiyo gari inajulikana. Hiyo gari ilikuwa KDE. KDE what?
256H.
KDG 266H. Hiyo gari ndio ilishika Alfred Keter, walimteka nyara. Sasa nasema serikali, kama mnataka amani, Alfred Keter akuwe released Kama hamtaki amani, hebu jaribu kuenda na Alfred Keter ndio mjue Wakenya ndio akina nani.
Immediately.
Tumechoka na serikali, sababu Alfred Keter alitembea na babu jana wakati walienda kwa mazishi ya brother Omosh. Sasa ndio maana Alfred Keter ametekwa nyara. Naambia serikali, release Alfred Keter. Ruto a release Alfred Keter. Watu waseme Ruto a release Alfred Keter.
Release!
Release. Alfred Keter Alfred Keter
Awachiliwe.
Must be released.
Alfred Keter Na hii ni sauti ya Jakara.
Must be released.
Ya mwisho, kuna wale ambao wanatudanganya hapa, wanatudanganya kabisa, alafu yani wanafikiria kama hao ni famous, wanaweza kutudanganya. Wanapinga maandamano na wako Jacaranda. My friend, kama unapinga maandamano na uko Jacaranda, utapata suspension ya 1 year.
Utakimbia.
Unapinga maandamano na uko Jacaranda, unapinga maandamano, utapata suspension ya 1 year. Na hiyo ndio utakufanya uende kabisa. Huwezi pinga maandamano na uko Jacaranda hapa bunge la mwananchi. Na sisi ndio headquarter hapa Kenya.
Mwambie.
Na unapinga maandamano, tutakupatia suspension ya 1 year. Wewe kama hutaki kuenda maandamano, kaa kwako, tulia, wacha kukuja kuongea hapa kwa microphone. Unaongea nini kwa microphone ati unapinga maandamano? Wacha kuongea, wewe enda kwako siku ya maandamano, usitoke nje. Hatutakuja hapo tukuchukue tuende maandamano. We kaa, wacha kuongea kwa microphone. Wewe unaanza unapinga maandamano, alafu saa hii unasema sijui wewe unataka kwenda maandamano. Sasa unapima akili ya kina nani? Unapima akili ya kina nani? Wewe kama unapinga maandamano na uko Jacaranda, my friend, utaenda kabisa. Utaenda kabisa. Kama kuna mwenye anakupatia pesa upinge maandamano, hiyo pesa regesha, ama chukua hiyo pesa uende ulale nayo. Kwa hayo machache, asanteni sana.